Hello, hello beautiful people. Yeah, of course your guy Brian Nyandika, na kama kawaida welcome back to Brian Nyandika Show. If it's your first time ama leo ndio umetupata, natumai utafanya vema kabisa kuenda hapo chini kubonyeza kitufe like, share, vile vile usisahau kuacha comment yako hapo chini. So guys, we are blessed today, tumefika hapo wakati wa leo. Na kama kawaida mimi nawaambia mchukue dakika moja ama hata sekunde moja uweze kumwambia Mungu shukrani kwa sababu amekupa kipaji cha uhai, si ndio? So with me here niko na watu ambao ningependa pia wajiintroduce wenyewe before we continue. So let me start from my right.
Assalamu alaikum mwanangu. Anyway, today is another amazing day. One of the happiest day mazi. Cause ile mboka inaenda kufanyika hapa ni ile like I love it. But wanangu, salamu ndo hizo wa Gulf, Team Strong wote wote mazi. Tunawapenda sana.
Baadaye unakumbuka ile kitu walisema wasalamu alaikum wa, eh?
Walhamatullahi. Walhamatullahi.
Wala, nimesahau.
Tajifunza.
Hello, hello, friends. It's another good morning that we have come before you. First of all, we thank God as our creator, and we also thank you as our dear friends who have moved with us since we started this channel of assisting others. And at least we have seen God's hand because through your prayers, maybe you have given us strength in one way or the other. Be blessed and feel welcome. And then continue praying for us because we still need assistance. As we pray, we believe unity can make us go far. Welcome.
So ma'am, maybe you the person mwenye uko out of the story, but kama umekuwa ukiangalia pia, though unakuanga busy, sijui kama umeona, but was it last
Last week.
last week?
Yeah.
Yeah, we encountered something kwa mwangalio wetu ama kwa mtazamo wetu, ilikuwa kitu ambacho a very simple task.
It was a simple task mazi.
'Cause it's all about that kuna msichana ambaye anataka kujiua, kunywa dawa akufe kwa sababu ya kijana fulani hapo.
Nataka
So somebody called us, ametuambia ati alipewa namba na rafiki ya huyo msichana mwenye anataka kujinyonga, and then tukaamua tu tuende huko.
Just to rescue.
Yeah, it was a beautiful home. Tukaenda hapo, wao watu wanaletana juu, hatuelewi kenye hata wanasema. Kenye tu nilisikia ni mtoto anaitwa, huyo kijana anaitwa Steve, hata anafanyia hiyo familia kazi.
Hii ni shamba boy.
So ni shamba, tuseme tu ni shamba boy.
Yeah.
Na anataka kuoa msichana wa hiyo familia.
Sasa huyo shamba boy walikuwa wamependana nao msichana, na mi kenye ilinishtua ni mapenzi ya mwezi mmoja.
Mapenzi ya mwezi mmoja.
Na wanataka kuona.
Okay, sijui kama walikuwa wanataka kuona, but kenye nilikuwa nasikia ni wazazi waliwakataza.
Okay.
Walikataza huyu msichana kumwambia kama hutaki kuachana nao kijana, si wenyewe tutamfukuza. Unaona? So it happened, sijui ni coincidentally ama ni nini ili happen, kesho yake asubuhi hiyo kijana Steve was missing, and then mama huyo nyumba pia alikuwa missing.
Steve was not there.
Mama wa huyu msichana wa hiyo nyumba ama oh,
Mama huyo so
Hiyo nyumba.
mama yake huyu msichana mwenye alikuwa anakataza asiwe na uhusiano na Steve.
asi, naam.
Oh.
So kwa mafikirio ya huyo msichana anaitwa Abigail, kwa mafikirio yake alikuwa anajua
Mzazi.
Wataona na Steve.
Mzazi huyu mmoja wao kwanza mamake ameamka asubuhi na mapema akatoa Steve, wakaenda naye akamfukuza.
Kuza Steve.
Unaona?
Na hajarudi.
Na hajarudi. So yeye alijua mama aliamka kwenda kumpeleka.
Okay.
Unaona? So
Hitaji la msichana ni kuwa anataka kuona Steve.
na kama si yeye basi anajiua. Unaona?
Ai,
So mi nikajua ni kitu ambacho si kigumu. Ni kungoja mamake arudi, tumuulize mbona akafanya hivyo, tujue
Just simple.
cha kufanya.
cha kufanya, unaona? So unajua si vizuri pia kunyima mtoto wako haki yake.
Haki yake. Okay.
Unaona? Na si mapenzi sasa, si lazima uwe mtu ambaye ni maybe tajiri hapa haina class.
Haina class.
Yoyote ambaye utampenda ndio huyo, si ndivyo? So tukaenda kesho yake. Unajua tulikuja na huyo msichana nyumbani. Tukaenda kesho yake tukapata mamake hajarudi.
Hajarudi bado.
Unaona? So bwanake akaanza kusema tena Steve
Steve ndo alikuwa
Amechukua bibi
bibi yake.
amechukua mama.
yake.
So pale amemchukua kuna mtu anajua, anaelewa.
Anaelewa.
Unajua, so nikaangalia kitu nikakaa chini.
Yani ilinichanganya vibaya sana. Like sikuelewa ni nini ina happen hapo kwa hii familia.
Ni very confusing man.
Sasa Steve ataonekana, mamake msichana ataonekana, ni msichana tu mko na yeye sasa.
Hajaonekana, hakuna mtu anajua. Ni msichana paka na sister yake wako, mpaka tukaenda kwa kina Steve kuangalia kama maybe kama alitoroka kutoka huko alipitia kwao.
Tulienda extra mile kutafuta Steve. Steve is not there.
Na Steve hakupitia.
Steve hayuko.
Kwao tulipata sister yake akasema hajaona Steve for the last one week na hata hawaja communicate.
Why? Mungu mwaminifu.
Unaona? So ilikuwa inaenda hivi inarudi, mimi hata sikuwa naelewa. Unaona? So wafans wakatuambia tuweke hidden camera kwa nyumba tuone kenye kinaendelea.
Kinaendelea.
Endelea.
Maybe there's something hidden huko. We did that na cha kustaajabisha, let me say so. Tulipata mama huyu baba Abigail na Abigail.
Baba Abigail na Abigail.
Najua hapo mbele walikuwa wanaletana juu, hawakuwa wanaelewana.
Wakati mamaka alikuwa.
Yes.
Alikuwa hata ameenda.
Okay.
Ikiwa ni hiyo competition ya Steve,
Hawakuwa wanaelewana. Mpaka alikuwa anawafungia nje, alikuwa anafungia yeye na sister yake nje. Baba na mtoto wanalala nje, Abigail anakaa kwa nyumba anasema ni alijenga.
Alijenga.
Na nikimwangalia kwa mtazamo wangu ni msichana mdogo.
she is too young mazee.
Unaona?
Angeweza kujenga.
Hiyo kujenga hiyo mbio hata kama nisikia sijui ni Dubai nini.
Ati kama niko make it ama sijui ni wa baba.
Lakini unajua nastahili kuelewa ya kwamba siku hizi ukipata mtu kama huyo ati amejenga, lazima kuwe kuna mambo mengi ama mababa ama pengine ushetani, vitu kama hivyo, devil worshippers hizi zenye tunaambiwanga.
So mam, nilipata Abigail na babake ni kitu kimoja.
We assume the luck.
Chanda na pete.
Venye wanatusiana hivyo wanatusiana, anamfukuza, kumbe ni kitu kimoja.
Hiyo ni kuweka tu show.
Hiyo ni ya kutudanganya tu hapa nje, sisi tujua watu hawapendani.
Wow.
So these people kuna miungu ambao wanaabudu ambazo sisi hatujazielewa bado, but I think na hata nisikia venye anamwambia kwa hidden camera, alimwambia mamake alimpata akiwa anafanya hizo mambo, baba akajaribu kumchanganya, kumwambia wewe
Kumwehepa.
Changanya.
afanye hivi kwa sababu ya hii bla bla bla. Mama ndiyo time alitoroka.
So hata kama mama alikuwa ametoka na Steve, tayari kulikuwa na shida ya kwamba mumeo alikuwa anatumia maybe mambo ya nje ya ujanja kupata pesa na akampata kighafla, ambapo pengine hakutaka bibi ajue.
According to CCTV ni kama bibi
Hakuwa anataka bibi ajue, unaona?
Oh,
Bibi
alikuwa anaona.
nishaelewa.
hakuwa anajua, unaona?
Nishaelewa sasa.
So hiyo ndio ilifanya mama akatoroka.
Okay.
So wao wanaassume mama wakati alitoka aliona wacha aende na Steve, unaona?
Okay.
So hivyo ndio tunajua. Hivyo ndio tunajua mpaka sasa hivi.
Tuwalaki si ndo tuko na mamake.
Sasa hivi ni sisi tuko na mamake.
Mshajua mahali yako.
Ni sisi tuko na yeye.
Yeah.
Unaona?
Hapo ni sawa. Na Steve hamjamuona?
Steve hayuko.
Steve bado, Steve hayuko.
Ndio nataka kuleta huyu mama, nataka tu atulie kwanza, tukuje tumuulize. Tumuulize kama ni alienda na Steve.
Na Steve.
Unaona? So jana kuna huyu msichana ambaye sasa alikuja akiclaim ni bibi ya Steve. Kuna bibi ya Steve sasa nyumbani.
Na kuna mtoto naye.
Jana alikuja kuwapata pia wakizungumza, akasikia kila kitu na vitu wanapanga. Lakini hao hawajui kama sisi tunasikia. Walimchanganya kumfanya mwenda wazimu. Ule msichana nilikuja naye jana.
Yule msichana alikuja naye jana. Na wacha nikuulize, inamaanisha huyu mama mwenye alimtorosha Steve sio mama yake huyu msichana mwenye ako na mtoto?
Huyu mwenye ako na mtoto.
Hapana.
Mwenye ako na mtoto ni msichana tofauti sana.
Tofauti sana.
Okay.
Na Steve hatuko sure kama ni mama huyu nyumba alimtorosha. Unaona? Kwa sababu kuna vile nisikia sister yake anaongea, hao watu pia kwao si watu wazuri. Unaona? So ndio nilikuwa nataka huyu msichana tumuombe,
At least I get back to senses mazi.
alafu arudi normal, tuone venye kutakuwa.
Acha tuamini Mungu, lakini hapo nasikia kunayo shida kubwa sana. Sababu lakini la muhimu ni kwamba mshapata mama. Vile mmempata huyu mama akija kupoa tu
Na washajua tumempata, sijui watafanya nini sasa.
washajua.
Ushajua.
Lakini kupitia kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu watawafanyia. Bora mko na ile maji ya baraka, hakuna kitu. Na ili hali tu yule msichana akikubali, huyu mwenye amekuwa mwenda wazimu akikubali ya kwamba aombewe, unajua Mungu hapa atakuwa amepitisha kila kitu.
Yeah.
Sasa hapo itakuwa rahisi kufaulu katika kila njia.
So guys, without much ado, enda umlete hapa, at least yeye tumtoe hapo kwanza, na pia yeye atuelezee venye alisikia, alafu tutajua cha kufanya.
Acha kwanza tumuombee maombi haya.
Hiyo anastahili maji ya baraka.
Ndio. So niende nilete.
Ulete maji ya baraka.
Wacha mlete kwanza alafu.
Irene. Irene.
Kwani walimfanyaje?
Sijui.
Eh?
Amekuwa hivi siku mzima.
Eh?
Irene. Irene.
Tangu jana.
Kwani walimfanyaje?
Irene.
Ai.
So anachekacheka tu hivyo kama mwenda wazimu. Yaani mtu alikuwa sawa. Najua Kenya wataki tujue ni ukweli.
Kuhusu yale maneno yenye.
So wao wanadhani huyu ndio mwenyewe amesikia peke yake.
Hai, ai, ai, wamekosea mtoto wao mwenyewe.
Irene.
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 Habari yako? Habari yako Irene?
Irene. Irene. Irene.
Irene.
Irene, Steve ako hapa. Irene. Simama acha, kuja. Kuja nikuonyeshe Steve.
Irene. Irene. Msalimie. Irene, msalimie.
Irene.
Walifanya mtoto wao wenyewe
Hivyo imagine.
Jamani, Mungu wangu.
Ni imagine ako na mtoto mdogo tu sijamuona na hatujui kwao.
Hamjui kwao.
Eh, ndio nilikuwa nataka arudi nomo alafu tujue hata kwao. Nisaidie. Nisaidie hiyo.
Irene. Irene.
Irene.
Na Mungu atende miujiza jamani. Huyu lazima awekwe kwa maombi.
Irene. Irene. Ah, hii ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Hii ni mbaya. Hii ni mbaya.
Irene. Irene.
Ah, acha, hii ni mbaya.
Irene. Irene. Akimfanya mtoto wenyewe vipi?
So imagine tukienda huko anasema ati sisi tulimfanya hivyo.
Jamani.
Irene,
Irene.
Mpe sahani yake.
Haki na Mungu siku ya leo tafadhali.
Mpe sahani yake. Sahani yako ndio hiyo basi. Irene. Irene.
Kwani walifanyaje mtoto wa wenyewe?
Ni hivyo tu. Sasa kile nataka ni aombewe.
Haki si tumuombee. Si tumuombee. Hii ni kazi ngumu anapitia tafadhali.
Nishikie kwanza nilete hiyo maji.
Leta maji ya baraka tupate kuombea huyu msichana wa wenyewe haki. Haki. Wacha tu nikusaidie na hii. Acha nikupate kama iko na amani kwako, ishikilie. Irene. Irene.
Unafanyia mtoto wenyewe unyama.
Haki.
Na ni mzazi.
Kula.
Haki. Irene.
Chakula.
Irene.
Tamu.
Irene.
Tamu.
Walikosea mtoto wa wenyewe.
Ana hadi huruma.
Hao watu hawana huruma. Sasa kwa nini walifanyia mtoto wa wenyewe haya yote? Hapana, Irene. Irene, na Mungu akusaidie. Irene. Irene. Irene.
Sistangu ako wapi sistangu?
Mgani huyo?
Rudi kwenu. Ala.
Mlipeleka wapi sistangu? Hata simu yake haingii, najaribu kumpigia simu yake iko off.
Jamani.
Kuuliza sister.
Ama pia yeye mmemfanya wazimu mkamficha, ako wapi?
Kwani ulimleta huku?
Si mlikuja na yeye?
Uliambiwa alikuja huku ama alikuwa anaenda kanisani?
Alikuwa anaenda kufanya nini kanisani na nyinyi ndio mlikuwa na yeye jana?
Alikuwa anaenda kuombewa. Ni nini?
Hakuna kitu mnaniambia hapa. Nataka sistangu saa hii.
Ulikuwa unajua place anakaa?
Si nyinyi ndio mlitoka na yeye home.
Tukambeba.
Haki, Irene.
Wewe wapi sistangu?
Irene.
Pia yeye mmemfanya wazimu mkamficha.
Irene.
Ako wapi? Hata simu yake haingii. Najaribu kumpigia simu haingii.
Umekuja aje hapa?
Umekuja kutafuta nini?
Nani amekuonyesha hapa?
Ah, usitake kujua, mimi nataka sistangu. Sistangu ako wapi? Hamwezi mfanyia hivyo.
Naye pia amekuja na ugomvi kwake.
Mtafanya sistangu kama huyu wazimu.
Sisi tulikuwa tunafukuza sister yako.
Si mlimpeleka?
Si ni yeye alisema nakuja na sisi.
Si alisema eti mnakuja kumwombea. Kumbe
Ameenda.
Hayuka, umerudi enda utafute na
Hayuko hapa.
Hakuna kitu mnaniambia.
huko.
Kwani unakujia sister yako aje na mwelewani?
Ah, mimi nakujia sistangu juu kuna kitu imeniambia, roho inanisukuma.
Nakusukuma nini? Unamfungianga nje.
Si unamfungianga nje?
Eti namfungia nje aje?
Unamfungia nje?
Nyinyi mmekuja kumfanya wazimu hapa. Mimi nataka sistangu.
Hapana. Sasa hivyo nani
Hakuna kitu mnaniambia, nipeni sistangu.
Wewe fanya aje?
Kwani mmemficha wapi huyo sistangu?
Wewe rudi pale umetoka.
Simu yake iko wapi? Hata simu
Simu gani ni yako nayo? Kwani simu mtu mkubwa?
Mlitoka na yeye.
Ngoja, sisi tulimwambia tufuate.
Usikie tukimwambia tufuate.
Hakuna kitu mnaniambia, mimi nataka sister yangu.
Irene haki. Irene.
Enda ukuje na babako.
Ndio
Irene.
Hakuna kitu mnaniambia saa
babako.
Enda ukuje na babako.
hii, kila mahali kuna mapresha. Nimeletewa mtoto.
Pesa gani?
Pressure gani? Nani amekuletea mtoto?
Mtoto mgani kwanza?
Nimeletewa mtoto na mamake huyu.
Ati mamake huyu.
Anajua aje kwenu?
Mimi sitaki kujua, msiniulize story mingi.
Ati amekuletea mtoto?
Amekuletea mtoto mgani?
Nimeletewa mtoto, mtoto wa huyu.
Kwani wewe ndio Steve unaletewa mtoto?
Wewe kwani wewe ndio Steve?
Msitake, nipe sister yangu nitoke hapa.
Nini mbana huyu?
Sasa
Mnajifanya mjui kitu inaendelea.
Enda si uende basi ule mtoto.
Enda ulee mtoto acha kusumbua basi.
Nilee mtoto aje.
Toka hapo. Enda ule huyo mtoto.
Nataka huyo sister yangu anisaidie basi kulea mtoto.
Aya, sister yako akulala hapa. Ni sawa?
Alilala kulisiwa na lala.
Mtoto huyu hadi
Alifikisha huyu hapa akatoka akaenda.
unaona na wadanganya, mtoto anaitwa Diana.
Ati mtoto anaitwa Diana.
naona vile amecheka, ni kama ukweli huyo mtoto ni wake.
Anamtoa
Unaona
Nipeni sister yangu
wapi?
vile anacheka?
niondoke, sitaki hizi madrama zenu.
Ati mtoto anaitwa?
Anacheka.
Nimeletewa mtoto, nipe sister yangu niondoke, niambie ako wapi?
Msichana. Msichana.
Mmemficha wapi ama pia yeye amekuwa
Ah ah.
Kwani ameolewa?
wazimu?
Hakufika hapa. Unasikia?
Alirudi njiani.
Alitusindikisha akafika hapa, akasema kuna shughuli anaenda kushughulikia. Akatoka akaenda.
Hakuna kitu mnaniambia, mmeanza kuunda mastori hapa.
Story gani? Si basi ingie kwa nyumba
Nataka sister yangu.
Si ende umtafute basi.
mtafute. Tuende basi mtafute.
Hakuna kitu mnaniambia, nataka huyo sister yangu.
Enda ukuje na babako mtafute.
Ama mmemfanya wazimu.
Sawa basi tumfanya wazimu.
Enda uripoti basi.
Nataka huyo sister yangu.
Wewe kusumbua akili.
Kwani si ndio tulifanya wazimu?
Unajua mimi sitaki drama zenu. Mtanipia sister yangu ama mnataka aje?
Acha kutuletea drama hapa bwana.
We, nini imekuleta hapa?
Ama mshamuoa, mmemuoa?
Eh, basi akiolewa si ni mtu mkubwa.
Nini imekuleta hapa?
Mimi nipe sister yangu muone kama nitakaa hapa.
Sasa tunakupea ufanyie nini basi?
Haya, sister yako akukwazia lodging analalanga.
Wewe ndio unamlalishanga hapo.
Si hivyo ndio alisema?
Si arudi huko.
Nataka sister yangu saa hii.
Hayuko hapa, we toka uende.
Ndio mtafute na huko.
Unatusumbua hapa.
Na mbona simu yake ingi?
Na wacha nikuulize Brian, kwani inakuwaje ati mpaka unajua wakati alisema ati ako na mtoto amejua mpaka China.
Eh? Eh? Ngoja, anajua amekuja aje hapa. Ati ameletewa. Oh, mamake ako wapi? Tunataka
Anajua aje kwa.
Mamake alikuja akarusha mtoto hapo na akaenda.
kuongea naye.
Na hao sure huyu ni wake.
Si au sio huyu ni yeye.
Hii mtoto anaitwa Diana, ameniambia kila kitu.
Huyu alikwambia mtoto anaitwa.
Huyu
Aliniambia Elina alitoka home hajaonekana.
so ni mamake Irene alikwambia hivyo.
Mamake ndiye amemleta, sijui kama ni mamake kama si mamake.
Na si umesema alimtupa akaenda.
Alikuja hapo kuniongelesha mastori, mimi nikamwambia hakuna kitu najua, akarusha mtoto hapo na akaenda.
Sawa, enda umwambie akuje.
Enda umwambie, enda ama enda
Enda umwambie akuje.
Sasa nitamtoa
Ama
utuletee mtoto.
wapi?
fanya aje?
Naenda kumtoa wapi?
Enda ulete mtoto.
Enda ulete mtoto.
Enda ulete mtoto.
Nileta mtoto aje?
Si unamletea mamake?
Mimi sijakwambia eti
Sinaletea mamake.
Okay, leta mtoto.
nataka kuleta, nataka sister yangu.
Sawa, leta mtoto nikupee sister yako.
Hakuna kitu unaniambia, nataka sister yangu saa hii.
Nini?
Lakini sasa
Hatunataka sister yako.
Yeah.
Mam, huyu anatusumbua tufanye kenye imetuleta hapa.
yes, inastahili tumuombee kwanza.
Tumuombee apone.
Wacha tuombee Irene.
Huyu ndio.
Hiyo kuomba na kutoomba ni shughuli zenu. Mimi nataka sister yangu.
Hapana, wacha kwanza tufanye maombi.
Sitaki ulimweka hapa.
We,
Hakuna kitu
Sasa
rudi.
mimi nataka sister yangu.
unapeleka wazimu wapi uende kumpatia mtoto?
Mimi sijasema
Rudi.
Unapeleka wazimu wapi?
nimemkujia, mimi sitaki. Maybe wamefanya pia sister yangu wazimu.
Kuja tu.
Basi piga nduru ukimtafuta hapa round.
Ama ukuje tuombe ndo tukutafutie sister
Sawa?
Kwani
yako.
Eh.
mnafikiria siwezi mtafuta?
Wacha tuombe kwanza ndio mtafute sister yako.
Nyie ombeni.
Eh?
Maombi ni yenu.
Shida huyu ni gani?
Nataka sister yangu.
Abigail.
Ya shida yake ni gani
Abigail.
Shida yake ni gani?
sasa?
Shida yako ni gani?
Usitake kujua.
Nimekuambia piga nduru hapa round mara 7. Sister yako atatoka.
Ukiita sijui anaita sijui ni Lucky.
Sasa hiyo ni nini mnaniambia?
Si unataka sister yako?
Mimi mnipe sister yangu. Na kuna maombi mtajiombea.
Huyo mtoto ako wapi? Ako kwenyu?
Mtoto nimemwacha home.
Ngoja, ako kwenyu.
Eh.
Kuja tuende tukuje naye.
Hakuna kitu unaniambia. Mimi nimekujia sister yangu, story za mtoto nitasort.
Sasa huyu tutamsort kivipi?
Mama,
Huyu anasumbua.
Yes.
tufanye kenye imetuleta hapa.
Kitu kilioko ni kimoja.
Ehe.
Huyo akaliwe chini aombewe.
Leta huyu tumuombe. Eh. Kaa hapo ukishuhudia tukimwombea. Uone kama sisi tumefanyaga wazimu.
Hakuna kitu mnaniambia na maombi. Mimi nataka sister yangu.
Mleta hapa. Irene.
Muombe mmalize mnipe sister yangu.
Irene kuja. Irene kuja. Hapo.
Ukae.
Irene, kaa hapa chini.
Hapa hapa.
Kaa hapa chini.
Ona venye mmefanya mtoto wa wenyewe na mnajifanya hapa eti mnataka kumuombea.
Sasa
Irene, wacha
Mwaga hiyo maji hapo.
Mnaomba nini na mtoto mwenyewe nyinyi ndio
nimfungie.
wewe
Wewe nyamaza.
mmefanya?
Tukimwagia hiyo maji kinaendelea ikipiga kelele.
mwekea maji ya baraka.
Ni nini?
Sitaki maombi.
Ati?
Ati hataki maombi.
So unaendelea.
Sasa na bila Mungu huwezi endelea mahali popote, mtoto wako atateseka wewe.
Uko sawa?
Huyu lazima tumfanyie maombi.
Ati?
Iko sawa.
We, mshike nitaka
Mwekee maji.
Mwaga hiyo maji.
kumwaga maji.
Mweke.
Tulia, nini?
Nini?
Mnaforce watu muombe hata hataki.
Hapana.
Abigail, rudi kwenyu,
Toka hapa. Acha
Hakuna kitu
sister yako ako huko.
kutusumbua akili.
mnaniambia.
Sister yako hakuingia hapa ndani.
Nataka sister yangu nitoke na yeye. Nyinyi mlikuwa na yeye.
Hayuko hapa ndani. Sisi ndio tulikuwa naye.
Mlionekana na yeye the last kuwa na yeye.
Hatuonekana naye rasmi.
Nilikuwa nimemshika mkono.
Mimi sitaki kujua, borake nyinyi ndio mlimtoa kwa boma.
Inaonekana Abigail
Ndio.
Angetoka peke yake
hataki maombi haya yafanyike.
Ule ni mtu
ningemngoja arudi.
So Steve venye alikuwa kwa boma yenu, Steve ako wapi?
mkubwa.
Si alitoka peke yake, sikujua
Irene,
Si ni hivyo the same nani walienda nani?
mtu alienda na yeye. Ningejua wameenda na mtu fulani ningeendea huyo mtu.
Ah, si alikuwa kwenyu.
Hakuna kitu kama
Ulienda na mamake acha
Sawa basi, si alikuwa kwenyu.
sitaki story mob, nipe sister yangu nitoke.
kusumbua.
Nataka kukwambia maybe kando
Wewe mwaga hiyo maji.
kitu ambacho kiko Brian, kitu kiko.
Eh? Nataka kufungia una maji.
Huyu mfungie na maji.
We upiga piga mdomo zako hapo.
Hakuna maji
Irene.
Irene, tulia tafadhali.
Irene.
Irene, unahitaji maombi.
Nini mbana wewe?
Shida hiyo ni gani?
Nataka sister yangu.
Sasa anakaa hapa.
Abigail, utaenda kwenyu? Utaenda kwenyu?
Wewe fungie huyo, nitoe huyo demu huku nje. Nini huyu anashinda akisumbua hapa?
Ni acha nishike huyu.
Mfungie, mfungie.
Acha nishike huyu uende na huyu mwingine. Toka na huyu msichana mwambie atoke hapa. Abigail,
Abigail wewe huku nje.
Hakuna mahali
usitake ushikwe mikono.
Sister yako ulimleta hapa.
naenda. Hakuna mahali naenda wewe. Nipe sister yangu uone kama nitakuwa nakusumbua.
Enda huku nje bwana. Acha
Mama,
Sasa Abigail amekuja na
kusumbua akili.
nataka ufungiwe na hii maji. Sawa sawa.
Wewe bwana nini?
Abigail, enda kwenyu.
Hakuna kitu na usijaribu kuniguza.
Nikuje basi.
Wewe chukua hii maji.
Ni atoka ama aende?
Chukua hii maji umwagie. Aende basi aendelee kukunywa hapo.
Chukua maji, chukua maji umwagie Abigail kwanza.
Mumwagie maji.
Unataka kunifanya wazimu pia mimi?
Wazimu gani? Toka basi.
Toka basi uende.
Toka basi ama uko wazimu.
Hakuna mahali naenda. Mnipe sister yangu muone kama nitakuwa nawasumbua hapa.
Wewe leta hapa. Unajua tunasumbua nini hapa? Enda kwenyu. Enda kwenyu.
Siendi mpaka mnipe sister yangu. Siogopi pia mimi kukaa wazimu.
Brayo fungie huyu hapa. Huyu dawa yake tunajua, si alikataa tusiombee kwa. Funga hapa.
Mfungie kabisa. Sasa Abigail anastahili kama atakubaliana na hivi anastahili.
Mwachilie, achana hata na yeye.
Hiyo sasa atapoa. Hiyo sasa atapoa, amefungiwa na maji.
Mama, kuja hapa tuombe. Kuja tushikane mikono hapa tuombe. Achana na huyu. Wewe ukichoka uende kwenyu.
Kuja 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 tuombe.
Kuja tuombe.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu, mipango ya shetani imeshindwa na Yesu, mipango ya shetani imeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Tuamini na tuombe. E Yesu uliye mfalme wa mbingu na nchi, uliye Alfa na Omega katika maisha ya kila mmoja wetu, tazama asubuhi njema tunapokuja kwako, tunakimbilia kwako tukijua kwamba wewe mwenye nguvu zote na mamlaka yote kwetu sisi kama wanao. Asante kwa kipawa cha uhai, asante kwa baraka zote ambazo umetupatia sisi kama wazazi, na asante kwa sababu ya maono mazuri ulio nayo kwetu sisi kama watoto wako. Tazama huyu msichana Irene ambaye ameshikwa na mambo ya kishetani, ambaye amekuwa confused kwa hali ambayo Mungu mwenyewe unaielewa. Twakuomba Baba, unyoshe mkono wako wa kipekee, umguze, umpatie uponyaji wako, arudi alivyo vema, ili apate kuendelea na maisha yake ya kawaida. Baba wa mbinguni, shetani mwovu tunamkemea na kumkataa katika jina la Yesu. Tembea nasi Baba, tunaposhuhudia shida kama hii, sio sisi tunatenda, bali ni wewe. Wacha mkono wako ulio na baraka Ulio na maji ya utulivu ukapate kumgusa huyu msichana, ili Baba yetu tuone ushindi wako na tuseme ni asante, maana utakuwa umetutendea mema. Baba wa mbinguni, kuanzia hapa kuendelea, tunahitaji kuona mkono wako kwa njia ambayo anatembea, maongeo yake na matendo yake. E Yesu Kristu, tusiaibike kamwe, kwa sababu tunapokuita tunaamini wewe ni Baba. Ni katika jina safi la Yesu Kristu tumeomba na kuamini. Amen. Asante Yesu.
Irene, unaenda wapi? Eh?
Enda wapi?
Wapi? Irene, unaenda wapi? Sasa unaenda aje? Irene, unaenda wapi? Wapi? Irene,